Ndugu watazamaji wa Al Ameen TV popote mlipo, bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, leo tupo Lindi,
Ikawaka sana ya Bwana Mtume huko Madina, ikasimama nuru ya Bwana Mtume huko Madina. Bwana Mtume naye akasimama, nuru ikawaka sana ya Bwana Mtume huko Madina. Ikasimama nuru ya Bwana Mtume huko Madina, Bwana Mtume naye akasimama. Muhammadi ni mzuri sana, hakuna kama Muhammadi mzuri.
Hapa ni Lindi mjini, lakini mbele yenu mnawaona kina mama. Kina mama hawa ni kina mama wa Madrasatu Taqwa. Madrasatu Taqwa ni madrasa ambayo ipo hapa Lindi mjini, mtaa wa Ndoro Lindi mjini. Kina mama hawa wapo katika madrasa hii na wanaendesha harakati zao. Leo mtawasikia kidogo kupitia Al Ameen TV. Mama mmoja katika hawa atajitambulisha na atasema, na nitamuuliza maswali mawili matatu. Karibu mama.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mimi hapa naitwa, jina langu Hawa Saidi Hamisi, ni mwanafunzi wa Masjidi Takwa, mtaa wa Ndoro, Lindi mjini. Kina mama wenzangu, nakuhusieni tujitahidi kusoma, kuswali, kupendana Waislamu. Lako mwenzio likimkuta na wewe pia ukamkimbilia mwenzio, na tuzae watoto wema, maadili yao yawe mazuri, tuwafundishe adabu mzuri, tuwapeleke madrasa wakasome, wapate kutuzika.
Madrasa yenu mko wangapi kina mama?
Tuko wengi, tunapata kama 100 na kitu, lakini bahati mbaya wenzetu wamefariki kama 25, lakini bado tupo.
Mnapata
Na mwalimu wetu leo amefiwa na mtoto wake, ili tunakwenda kwenye msiba.
mwalimu wenu Sheikh nani?
Bishara Bitabasilimu ndio mwalimu wetu, lakini leo amepatwa na msiba na tunakwenda msibani.
Changamoto gani ambazo mnakutana nazo kama kina mama katika harakati za dini?
Changamoto tunaweza kuta sisi hapa, changamoto nyingi tu. Tukisafiri kama saa zingine gari kutuharibikia, tukisafiri saa zingine tunakuwa tunakaa sehemu kutwa na njaa. Alafu kikubwa sana ninachohusia mimi, madrasa yetu hatuna mfadhili. Tunatamani sana tupate usafiri, tumpate mfadhili akutufadhili akatupatia gari ya usafiri sisi wenyewe.
Mfano video hii anaiangalia Mama Samia Suluhu Hassan, unamwambia nini?
Sisi changamoto yetu sisi, kwanza jambo la kwanza atufadhili, tunataka usafiri wa kwenda kwenye maziara yetu. Kama tunasoma ziara yetu, Mwenyezi Mungu atujalie iwe tunachangia mchango mkubwa sana kusoma ziara yetu ya Ndoro ya Jumuiya, tunasoma mfungo 3.
Mama Samia mnampenda?
Tunampenda sana mama yetu, tena kwa sana.
Mnampenda sana.
Tunampenda sana. Afu sisi madrasa yetu tumefungua akaunti NMB, NMC.
NMB itakuwa.
NMB tumefungua nani akaunti.
Mbunge wenu anaitwa nani?
Hamida Abdallah.
Bi Hamida Abdallah, mnampenda?
Sana, tunampenda sana.
Haya, huku kuna mbunge tena mwanamke anaitwa Mama Salma Rashidi, mnampenda?
Aya, huyo ndio yuko uvunguni.
Yuko uvunguni. Basi.
Huyo ndo tunampenda sana Mama Salma. Bila matatizo tunampenda akiwa ndugu yetu, akiwa jamaa yetu, akiwa kipenzi.
Ndio. Haya, unamwambia nini Mama Salma anakuona?
Salma. Namwambia nini? Tunamwambia tu kama kawaida, na anajua hii hapa chuo hiki cha madrasa Takwa anakijua. Tunamwambia hakuna la kumwambia, tuzidishie tu kutuletea mambo mengine na kutuongezea kila baraka na kila kitu, na tutafute na mfadhili. Tunataka chuo chetu kile chuo chetu kiendelee zaidi.
Asante.
Sina la zaidi.
Kuna mwingine nani anataka kusema?
Mimi hapa mimi naitwa Somoyo Yusufu Mnyalawi, ninasoma madrasa Takwa.
Haya, sema.
Nachoomba sisi tunasomea msikitini mule, hatuna madrasa ya kusomea. Sasa pale pale msikitini kuna sehemu pembeni hapa, uraisi, wa viongozi wote Waislamu na wasio Waislamu tunawaomba tu watujengee pale pembeni petu pale madrasa tusomee.
Watazamaji, mmewaona kina mama hawa. Kuna mama mwingine anataka kusema? Haya, sema.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi nawaomba kina mama wenzangu katika malezi ya watoto. Watoto wetu wanafunzi wanasoma lakini hawana malezi, hawana matunzo. Mwanamama anathubutu kumwamsha mwanawe kwa fimbo kumpeleka shuleni. Lakini kipindi cha chuoni siku ya Jumamosi na Jumapili anamwacha mwanawe analala mpaka saa 3 saa 4. Kitendo hiki inakuwa sio vizuri. Dunia sasa hivi inaharibika. Kuna madhehebu tofauti tofauti. Sasa sisi tunapenda dhehebu letu la la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mwenyezi Mungu atusaidie kwa matunzo mema ya watoto wetu. Mimi naomba wakina mama chonde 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 waamshe watoto wao asubuhi waende chuoni, kule wanapata mawaidha mbalimbali na wanapata mafunzo mbalimbali. Mungu ya Rabbil Alamin utusaidie kwa watoto wetu. Sina zaidi.
Haya.
Nimesahau, naitwa Fatuma Selemani Omari, mzaliwa wa Kilwa Kivinje, hapa Ndoro nimekuja kuolewa tu.
Hawa ni kina mama wa Lindi, hawa ni kina mama wa Lindi, na mmewasikia yao walioyasema. Wafadhili, watu wa kheri, karibuni katika Madrasa Taqwa ambayo ipo Ndoro. Ukifika hapa Lindi mjini, ukiuliza madrasa ya kina mama utafikishwa. Njoo Mama Hamida umesikia, Mama Salma umesikia, umesikia kina mama wanakupenda hawa. Kina mama wanakupenda. Sasa insha Allah nanyi wapendeni katika mambo ya kheri. Shukran, asanteni sana, tunawashukuru na endeleeni kuangalia Al Ameen TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nuru ikawaka sana ya Bwana Mtume huko Madina. Nuru ya Bwana Mtume huko Madina. Bwana Mtume naye nuru ikawaka sana ya Bwana Mtume huko Madina. Kasimama nuru ya Bwana Mtume huko Madina. Bwana Mtume naye akasimama, nuru ikawaka sana ya Bwana Mtume huko Madina. Kasimama nuru ya Bwana Mtume huko Madina. Bwana Mtume naye akasimama, nuru ikawaka sana ya Bwana Mtume huko Madina. Ikasimama nuru ya Bwana Mtume huko Madina. Bwana Mtume naye akasimama, nuru ikawaka sana ya Bwana Mtume huko Madina. Ikasimama nuru ya Bwana Mtume huko Madina. Bwana Mtume naye akasimama. Muhammadi ni mzuri sana, hakuna kama Muhammadi. Mzuri Muhammadi tumsalieni wetu Kurashia aliyepandishwa Allah mbinguni kakwea akaiona nura Madia kuna kama Muhammadi, Muhammadi ni mzuri sana, hakuna kama Muhammadi, Muhammadi ni mzuri sana, hakuna kama Matutalieni wetu Kurashia aliyepandishwa mbinguni
Wa barakatuh.